Nimesikitika sana, unajua kuna watu wengine wanataka maarufu tu kupitia majina za watu, lakini huo unaangalia. Mimi tarehe 24 nilikunywa pombe. Mimi huwa na allergy. Nikinywa pombe, nikikaa kwenye vumbi, nikishika plastiki, huwa navimba mwili. Sasa siku ile pale kutoka kwenye Maldives ya mtoto rafiki yangu, tukarudi tukakaa Mango. Kuna dili nilikuwa naisubiria pale, ilivyonizingua nikaona hamna mwafaka. Nikamwambia hebu nipe mbili. Nikanywa bia mbili tu. Nilivyorudi usiku nyumbani nikavimba. Sasa nikajipiga picha tu, nilikuwa nacheka tena nilivyovimba. Nikapost Instagram nikasema jamani, this is what happened to me nikinywa pombe, anayejua dawa nisaidie. Kweli wastaarabu hapo walinisaidia, lakini kuna mtu anajiita Biki la Kisukuma. Kaitagi hiyo picha, kaandika nimefumaniwa hoteli sita na mke wa mtu. Na mwingine anaitwa Udaku TZ. Na kuna blog mwenye anaitwa sijui Bongo, Bantu Bongo sijui. Mimi lazima nichukue hatua kwa sababu hii tabia imeshamiri sana. Mimi na mwana wangu wa kwanza ni wa kike ana 19.
Ana.
Yes. Sasa anasoma, unafikiri mazingira shule kwao yatakuwa kwenye wakati gani? Mitaani pale, mimi nimeoa, mke wangu kwenye hali gani? Familia yangu kwenye hali gani? Yaani amenikosea sana yani. Namshtaki.
Umeshaanza process?
Yes.
Umeshtaki kituo gani?
Mimi sitaki kusema, lakini namchukulia hatua za kisheria. Kaniharibia. Napigiwa simu dunia nzima. Kwanza Tanzania unapoenda kumfumania mtu lazima aamshwe mjumbe, lazima awepo polisi na mashahidi, sababu anayefumania anaweza akaua. Unaona eh? Anasema nimefumaniwa Sinza Hotel. Hawana hotel inaitwa Sinza. Sasa hiyo picha ya mazingira, kwa nini kuna picha moja tu, hakuna picha ya mazingira nzima ya fumanizi? Kwa sababu ukiangalia OFM kuna hatua kwa hatua. Alikuja mwanamke akalalamika, au mwanaume akalalamika, wakaenda kumwamsha mjumbe, wakaja na polisi, ndio wakaenda kumwambia meneja wa hoteli afungue sijui chumba, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini picha moja tu. Anayeweza kufungua Instagram yangu, kwa sababu picha sijaifuta, aangalie kwenye Instagram yangu Patcho Mwamba, hiyo picha ipo, nimepost tarehe 24 na leo hii tarehe 30. Unaona nilivyo. Mtu aliyepigwa ngumi lazima uchubuke, lazima uchanike. Au nilikuwa napigwa nini? Nilikuwa napigwa na maji. Sijafumaniwa. Na mimi nasikitika kuna watu wengine ukifungua kwenye Facebook wana heshima zao. Nao kuna dogo moja anaandika, kweli alifumaniwa na alifumaniwa ni jirani yangu. Nimesikitika sana.
Nini unachowaambia Watanzania na watu wenye tabia za kufanya vitu kama hivyo?
Naomba serikali iliangalie hili swali. Mtu anakaa tu anafungua account yake ya Instagram au ya nini ili kutukana tu watu. Wema Sepetu kafanya, Diamond kafanya, JB kafanya, Ray kafanya. Kwa nini mazuri yetu hawaandikaji? Kuna kitu kinaitwa private life. Fulani anatembea na fulani, inamhusu yeye. Mtu anafungua kabisa page yake ya Instagram anaandika michambo ya haja. Hiyo kabisa kabisa, fulani fulani nini, michambo ya haja. Usi nini, sijui nini nini nini. Na watu wanalifumbia macho. Inatuharibia sana. Sisi tunafanya kazi kwa kunyanyua bendera ya Tanzania. Tuongee ukweli wa Mungu. Tanzania imetambulika pia kwa upande mwingine kwa sababu ya filamu. Zaidi ya mlima Kilimanjaro na Tanzanite. Nini ilikuwa inatambulisha Tanzania kabla? Tuongee ukweli wa Mungu. Mlima Kilimanjaro na Tanzanite. Kitu gani kiwa tunatambulisha Tanzania leo mpaka hiyo Kongo, Rwanda, Burundi wanatongelea sana? Ni filamu. Tuongee ukweli wa Mungu. Sababu kuna watu walikaa masimu wakalitukana, wakajua ni kweli. Watu waliingia kwenye Facebook, mtu anasema kweli mfumaniwa sijui ni yani kila mtu.
Umewahi kumshuhudia mtu hata mmoja akisema hilo swala?
Yes.
Ilikuwa wapi?
Saluni.